Kwa hiyo nazidi tu kusisitiza maneno mazuri aliyoyazungumza padri pale kwamba tuna wajibu wa kujiweka tayari katika maisha yetu, kwa sababu maisha yetu ni ya kupita. Tupendane siku zote, tuendelee kumtanguliza Mungu. Na mimi kwa sababu nimesimama hapa, ninahitaji sana sala zenu. Kazi hii ni ngumu, inahitaji maombi, na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, muendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika sala, katika yote, ili kusudi tuweze kutimiza wajibu wetu kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanavyotaka.
Kwa niaba ya Baba Paroko, naomba upokee shukrani kwanza kabisa kwa kututia moyo kwa msaada huu mkubwa uliotoa kukamilisha nyumba ya Bwana iweze kukamilika na hatimaye waamini wengi wapate sehemu ya kuja kumsifu na kumtukuza Mungu. Tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Hatuna zaidi ya kushukuru kuliko kukuombea. Kwanza kabisa hiyo afya njema ya mwili na roho, na hekima ya Mungu iendelee kukuongoza vema, uitende kazi yake aliyokuaminisha vema kwa manufaa ya umma kama unavyoendelea kuitenda. Hongera sana na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.